Kila ninachokifanya sasa nafanya for fun tu, hakuna kitu chochote ninachokihitaji. Lakini pia nimeona nyumba yangu inanihitaji zaidi.
Wanatulizwa kwenye vilinge. Hivi unamwona mume wangu alivyotulia?
Hebu tuambie furaha ya nini?
Hivyo tu.
Au shemeji?
Mwanangu, nini umeopoa nini baba leo? Eh?
Ndio mama.
Vipi baba mkwe ashakuja?
Naomba namba ya mganga. Ya namba ya mganga ya nini? Akanambia naomba namba ya mganga, nataka niwakomeshe hao mpaka wanijue mimi ni nani hapa mjini.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Hebu subiri kwanza. Hivi kinachokukutaga wewe kitu gani? Ukipata simu hata kama ni usiku wa manane, mbio mbio unatoka ukasikilize nje. Kitu gani shida?
Lakini mimi sijawahi kukuuliza kuhusu za kwako hata siku moja.
Kutokuniuliza wewe haininyimi haki ya mimi kukuuliza wewe.
Client zangu hapo.
Uongo. Unadanganya.
Sasa hii ndio hunilazimu siku nyingine kubaki kazini huko hata kama sihitajiki kufanya hivyo, kwa sababu tu ya kukwepa hizi kelele kelele zako hizi.
Kubwa zima uone hata aibu unapodanganya. Kwa nini unafikiri mimi sijui kama wewe demu wako?
Sasa hao unaosema sijui mademu zangu, wewe umeshawahi kunifumania mimi hata siku moja? Au umeshawahi kuona wamekuja watu hapa nikaanza kusumbuliwa sumbuliwa, au nimeletewa nikaambiwa mtoto wako huyu hauleti matumizi? Umeshawahi kuliona hilo kwangu mimi? Acha kunifikiria vitu vya ajabu ajabu wewe bwana.
Utapitia hapo maabara, ukitoka maabara. Okay. Subiri. Utapitia hapo maabara eh? Kutoka maabara utapitia hapa.
Sawa, tunashukuru sana daktari.
Sawa sawa. Haya.
Nafikiri mama mlishaongea kilichotuleta, si ndio?
Yeah, shaongea na mama tayari.
Okay, nafikiri sasa fanya kazi yako.
Okay. Nawaandikia vipimo hapa eh? Utapitia hapo maabara. Kwanza bibie atapima mkojo na atapima na choo, sawa?
Dokta, vya nini hivyo vipimo? Mbona sielewi?
Come.
Kwani tumekuja kupima hapa?
Msubiri kwanza, sawa?
Nisubiri nini? Nisubiri wakati mnanifanya mimi kama mtoto mdogo?
Tiara.
Nimesha Google, nimeona hatua zote za utoaji wa mimba. Sijaona kipimo chochote kimeandikwa pale. Sijaona kupima mkojo wala kupima choo. Kwa nini mnataka kunipeleka mkanipimishe? Kwa nini? Mnanifanya mimi ni mtoto mdogo? Mnanifanya mimi sina akili.
Nana, hebu njoo kwanza. Nana. Hey. Yaani afadhali nimekuona. Yaani namshukuru huyu Mungu yani kwa kukuona.
Una nini?
Mwenzangu, si siku ile nimekupa namba ya yule mganga wangu. Amekuja Bida hapa. Amenitukana maneno yote, amenichamba.
Ha?
Kasema anaenda kunichomea udi. Mimi niliyotoa namba na nyie mliopokea. Atatufanya kitu cha ajabu. Hivi nimekwambia mimi hapa na wasiwasi. Yaani sijui hata nafanya nini.
Kwa hiyo ndo kimekufanya wewe unaogopa hapo.
Ndio.
Sasa imeshafika jioni sasa hivi kakufanya nini? Umedhurika nini Hindu?
Alafu naambiwa mimi yule bibi mimi simpendi yule bibi. Yaani simpendi. Yaani angejua asingekuwa anakatisha hata hapo.
Wewe basi hujanichukia kama mimi ninavyokuchukia wewe. Tena nakuchukia wewe mwanamke nuksi wewe. Na wewe usinitizame macho kama vidonda.
Hari, kuna kitu muhimu nataka kukwambia.
Okay.
Sijui utanichukuliaje, lakini sitaki kufanya kosa la kutokukwambia alafu mtu mwingine akaja kukwambia.
Nakusikiza.
Hari, nakupenda.
Yamekuwa hayo tena shoga yangu jamani. Wala hata tulikuwa tukusemi wewe.
Tulikuwa tunakuongelea wewe. Utatufanya nini? Utatufanya nini Bida? Tulikuwa tunamuongelea.
Mimi najua huwezi kunifanya kitu wewe. Mwenye mdomo kaa chuchunge wewe. Hivi wewe na akinuka mkojo wewe unaweza kunijibu mimi hivyo?
Hey, sasa nikupe taarifa yako bibi. Huo mkojo unaozungumzia wewe ndio ulomfanya hadi mwanao habanduki hapa. Yaani mwanao kadata. Hafurukuti hapa.
Kadata hiyo kwio. Angekuacha na kukuchukua wanawake wenye hadhi na murua, akakuacha wewe kigonga ulimbo hapo hapo. Mwanamke mchafu koga wewe. Hupendezi kwa sura wala kwa umbo, unanuka. Alafu unasema ngongongongongile.
Hilo nalo neno shoga yangu.
Kunguni wewe. Eh.
Angekuacha kweli?
Kwa hiyo Hindu umeamua kunibadilikia. Hindu umemwona Bida unaamua kunibadilikia sasa hivi.
Sasa unataka nikusapoti wewe nimwache jirani yangu?
Lakini huo ujinga mlikuwa mnaongea wote.
Aka! Alikuwa anajiongelesha, sijamsapoti chochote. Na kwa
Hindu.
Nakwambia.
mimi nimekusapoti saa ngapi? Wewe si ulikuwa unazungumza hapa?
Sikiliza wewe, umbea ni umbea. Umsapoti usimsapoti, lakini ni umbea.
Mimi sijasema chochote, alikuwa anaongea tu hapo peke yake.
Nasema hivi, ujinga ni ujinga tu. Na kama hata hujaongea chochote huo ni umbea. Umbea uongee usiongee ni umbea.
Basi mama, yaishe jamani, hii ni sehemu ya biashara.
Nyo, kwa sababu umeshushuliwa ushachambwa hapo na Bida ndio unajifanya hii sehemu ya biashara. Unajiendekeza Hindu. Roho mbaya tu.
Nenda bwana wewe, miguu kama miti ya mzega. Muangalie kwanza. Hey, kiuno kama kigoma cha dakwe.
Kimesimama hivi. Ndio maana mwanangu ampendi huyu, akiona wanawake wazuri anambwaga huyu. Sasa sikiliza nikwambie. Wewe Hindu, uzee unakujia vibaya. Acha umbea Hindu. Hindu hapa utakuja pigwa.
Mimi yeye ameongea tu hapo, mimi nikaa namwangalia na
Umwangalie nini? Hiki kijiwe ni cha kwako ndio unafanya biashara zako. Kwani unakubali wanafiki waje hapa?
mama taratibu jamani, kwenye biashara.
Biashara kitu gani bwana? Acha umbea Hindu, uzee unakujia vibaya. Mimi nakwambia wewe utalipata na kulipata hapa, siku moja utapigwa wewe.
Basi nisamee shoga yangu. Mdomo koma, nikome mimi.
Kama ningejua hili ndio litakuwa jibu lako, ni bora ningeendelea tu kuumia.
Sikiza Jasmine, lakini umefanya jambo jema. Ni vizuri kuelezea hisia zako.
Hari, nimejiongezea tu mawazo na kujidhalilisha. Kweli nimejidhalilisha Hari.
Jasmine, mi sio yule mwanaume ambaye ni mshamba, yaani kwamba akitongozwa na mwanamke anaenda kutangazia. Eh? Mi naona kama umekuwa jasiri na umeweza kunielezea mimi hisia zako, so kwangu mimi sawa tu, eh? Hakuna tabu.
Kwa hiyo Hari, unahisi mimi nitakuzuia kuonana na Nana?
Siku zote mimi ni mwanaume mwenye msimamo, sawa? Kwa hiyo mimi kama ni Nana Nana, kama Jasmine Jasmine. Eh? Siku zote mimi shingo yangu huwa mbele.
Kwa hiyo unataka niendelee kuumia?
Sitaki kukudisappoint.
Kuna madhara mengi sana mtu anapotoa ujauzito. Kwanza, ucheleweshaji wa kupata ujauzito, yaani mtu anachelewa sana kupata ujauzito. Pili, mimba inatunga nje ya mfuko wa uzazi. Tatu, unaweza ukapata kansa, ugonjwa wa akili, ingine kifo, unaweza ukapata kifo.
Bi dokta, sikuja kusoma mimi hapa.
Naelewa
Sasa kama unaelewa mbona unanisomesha? Mimi nimekuja hapa ili unifanyie jambo langu. Nashangaa unaanza kunipa darasa.
hatutoweza Tiana, kwa sababu wewe mwenyewe una ugonjwa wa akili.
Hii nilijua kabisa. Umeanza habari nyingi, stori nyingi, nilijua kabisa mwisho wake ndo huu.
For your own good.
Mimi sitaki Kiingereza chako dokta. Sijaja hapa kwa ajili ya Kiingereza chako.
Jasmine. Jasmine. Mbona uko hivyo? Umepatwa na nini mwanangu?
Dad, Kuna mtu tu huko nimekosana naye.
Cheer up now. Umeshafika nyumbani kwenu sasa. Na mitihani kama hii katika maisha ya binadamu humkuta kila mmoja wetu. Sawa mwanangu? You are brave kuliko hizo hasira ulizokuwa nazo mwanangu. I know you. Haya, mimi natoka kwa sababu na haraka kidogo, nikirudi tutakuja tutaongea vizuri. Sawa mama? Hmm? Haya.
Yaani mimi huyu daktari wenu simuelewi kabisa. Yaani anaonekana kama mtu ambaye hajui kitu chochote. Yaani inaonekana hata maneno aliyokuwa anaongea kama mmemwandikia.
No, calm down, Tia.
Ni calm down nini? Siwezi ku calm down. Ni calm down kwa sababu gani?
Vuta subira.
James, siwezi kuvuta subira yoyote. Ninachohitaji mimi ni hii mimba itolewe. Lakini naona kama kuna vitu mnanifanyia vitu tu mnaniambia mimi siwaelewi.
Tia. Haya yote yatakwisha. Okay?
Mimi yaishe, yapite, lakini nikiwa tu yameisha na hii mimba imetoka.
Sawa.
Yaani hapo ndo itakuwa vizuri.
Mama huyu mtu sasa hivi kachachuka sana.
We. Lakini Dr. Mure alifanya nilivyomwagiza.
Yeah.
Basi tuko vizuri.
Na baada hapo nilimwita pembeni tukakaa tukaongea. Lakini ameniambia kila alichokieleza ni ukweli kabisa.
Haya. Lakini mimi namuelewa. Na najua atatulia tu.
Ila mimi na kitu kinanipa wasiwasi mama. Namuona sasa hivi kama anaanza kuchanganyikiwa hivi. Ya, kwa sababu kuna muda tunakaa naongea vitu ambavyo havieleweki.
Anyway, lakini usiwe na wasiwasi. Mimi nakwambia atatulia tu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Atatulia kweli huyu mama? Huoni kama anaweza kawa amekaa nafikiri nini cha kufanya?
Hapana. Hapana. Kitu gani hicho?
Rando, hivi unajua mwanangu huwa ananishangaa
Anakushangaa na nini?
kwa jinsi ninavyokuwazaga baby. Amini usiamini,
Nashukuru kwa hilo, sababu ni jambo jema sana.
sishukuru tu, nionee huruma na mimi mwezio. Kwa umri huu watu wananionaje?
Waswahili wanasema ng'ombe huwa hazeeki maini, utu uzima uko kwa nje tu.
Lakini sio kulilia penzi tena.
Hakuna shida kulilia penzi, Irene. Unajua, kwa sababu mapenzi ndiyo yanarun dunia. Taniua mwenzio Irene.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali.